Baada ya mafunzo haya, mtakwenda kutekeleza zoezi la kukusanya taarifa mpya, kuhakiki na kusasisha taarifa zilizopo na kuboresha miundombinu ya mifumo iliyopo ndani ya Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kwa muda wa siku 14. Ni matarajio yangu kwamba baada ya kipindi hicho kila anwani ya makazi itakuwa imehakikiwa. Ndugu washiriki, mfumo wa anwani za makazi ni miongoni mwa mifumo ya msingi inayotumika katika shughuli za utambuzi nchini. Mfumo huu unatumiwa na taasisi mbalimbali na wananchi kwa ujumla katika shughuli za kijamii na kiuchumi. Kwa umuhimu huo, ni wazi kwamba mfumo huu unapaswa kuwa na taarifa sahihi wakati wote ili kuleta tija kwa watumiaji. Hivyo ni muhimu kufahamu kwamba zoezi linalokwenda kulifanya lina maslahi makubwa kwa nchi yetu na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu wananchi, ndugu washiriki, kwa kuzingatia umuhimu wa zoezi hili katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii, niwasisitize kwenda kuzingatia masuala yafuatayo. Taarifa mnazokwenda kuzifanyia kazi ni taarifa za wananchi mbalimbali. Hivyo mnawajibika kufanya kazi hii kwa weledi mkubwa kwa kuzingatia misingi ya utumishi wa umma. Swala la msingi ni kutunza siri na kuheshimu faragha ya wote mnaokwenda kuboresha taarifa zao. Ni matarajio yetu kwamba kila mmoja atatekeleza majukumu yake kikamilifu kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo ya utekelezaji wa zoezi hili. Waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa na watendaji wa kata na mitaa, tunatambua mchango wenu katika kufanikisha kazi hii. Kimsingi ni zoezi endelevu ambalo litaendelea kutekelezwa katika ofisi zenu kama sehemu ya majukumu yenu ya kila siku. Hivyo kila mmoja wenu anatakiwa kuzingatia mafunzo haya ili akatekeleze kikamilifu majukumu yake. Ni imani yangu kwamba mtakwenda kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa dhamira ya serikali inafikiwa. Kwa vijana wanaotumika katika kazi hii, mkawafahamishe kwamba wamepata nafasi ya kutumikia taifa lao. Ni jukumu lao kuhakikisha wanafanya kazi kwa bidii kulingana na mafunzo watakayoyapata. Waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa, niwaombe mkashirikiane na wajumbe wenu kuhamasisha wananchi kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa zoezi la uhakiki wa taarifa za anwani za makazi, kujiwekea, kutunza na kulinda vibao vya namba za nyumba na nguzo za majina ya barabara. Ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha, nitumie fursa hii kuwaomba makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kila mwananchi anakuwa na anwani sahihi ya makazi, ikiwa ni pamoja na kujiwekea kibao cha namba ya nyumba. Ndugu washiriki, nipende kuwashukuru washiriki wote na kuwasisitiza kwenda kutekeleza zoezi la uhakiki kwa weledi na umakini wa hali ya juu. Baada ya maneno hayo, sasa natamka kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Kazi iendelee.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri na vile vile kwa kuzindua zoezi hili la operation anwani za makazi. Kama mnavyotambua, mwaka jana mwezi Februari, Mheshimiwa Rais alizindua operation maalum ya anwani na makazi kuhakikisha ya kwamba makazi yote yanaweza kutambuliwa nchi nzima. Kutokana na operation hiyo imeleta msingi huu wa kukutana hapa siku ya leo kuweza kuangalia namna gani sasa tunaweza tukaboresha anwani zile, lakini namna gani tunaweza kutoa mafunzo, namna gani tunaweza tukazitumia anwani husika. Ndugu mgeni rasmi, kwa nafasi ya pekee kabisa nishukuru viongozi wa wizara wakiongozwa na Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge na waziri, wa wizara hii ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na katibu mkuu na naibu katibu mkuu kwa uongozi wao mahiri wa kuwezesha kwamba kutekeleza shughuli mbalimbali za wizara pamoja na usimamizi mahiri wa kazi hii ya anwani za makazi. Ndugu mgeni rasmi, wizara inaendeleza mpango wa uendelezaji wa mfumo wa anwani za makazi nchi nzima, na mpango huo unalenga kujenga mazingira yanayowezesha utekelezaji endelevu wa shughuli za anwani za makazi, na miongoni malengo mahususi kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa wataalamu mbalimbali wa kuweza kuendeleza jitihada hizi za anwani za makazi. Ndugu mgeni rasmi, mpango huu unatambua umuhimu wa wataalamu na watendaji wa serikali za mitaa katika kufanikisha shughuli za utekelezaji, matumizi na uendelevu wa mfumo wa anwani za makazi. Kwa umuhimu huo, wizara imeamua kujenga uwezo wa wataalamu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wenyeviti na watendaji wa kata na mitaa wa halmashauri ya Ubungo. Zoezi la kujenga uwezo litafanyika kupitia mafunzo ambayo utayafungua muda mfupi ujao. Ndugu mgeni rasmi, mfumo wa anwani za makazi ni msingi mkuu unaotumika kuwezesha masuala ya utambuzi wa hapa nchini. Na utambuzi hapa nina maana ya utambuzi wa mtu yuko wapi, biashara ziko wapi. Huo ndio msingi mkuu wa mfumo wa anwani za makazi. Lengo kuu ni kuwezesha watu mbalimbali ni kupata huduma za kijamii na kiuchumi, na vile vile kusaidia wale ambao wanatoa huduma mbalimbali kuwatambua wanaowahudumia wanatoka wapi, lakini vile vile ni kuweza ni kutambua watoa huduma walipo. Huo ndio msingi mkuu wa mfumo huu wa anwani za makazi. Ndugu mgeni rasmi, utakumbuka kwamba zoezi la kuhakiki taarifa limewahi kufanyika katika halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam, lakini tumerudi tena Dar es Salaam na kwa kuanzia hapa halmashauri ya Ubungo. Hatua hii inatokana na maboresho yaliyofanyika katika njia ya uhakiki wa taarifa pamoja na mahitaji ya kuboresha taarifa mara kwa mara, ikizingatiwa kuwa Dar es Salaam ndiyo kitovu cha biashara, si tu kwa Dar es Salaam hapa, lakini vile vile hata Tanzania kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, upatikanaji wa matumizi ya taarifa sahihi za anwani za makazi ni kichocheo kikubwa katika kasi ya ukuaji wa biashara mtandao. Kama mnavyojua kabisa kwamba kwenye biashara mtandao unaweza ukaagiza bidhaa yoyote ulipo, lakini vile vile unaweza ukaletewa bidhaa hiyo hadi mlangoni. Kwa hiyo ni msukumo wa wizara hii ambayo inasimamia teknolojia ya habari na mawasiliano ni kuchochea biashara ni katika eneo hilo, kwa sababu ndiyo mwelekeo wa dunia kwa sasa. Tunaamini kwamba kupitia taarifa sahihi za anwani na makazi, huduma na bidhaa mbalimbali zitaweza kuwafikia walengwa kwa haraka na kwa njia rahisi zaidi, na vile vile kuongeza fursa mbalimbali za ajira na kuongeza ustawi wa jamii yetu, na vile vile ni kuongeza shughuli mbalimbali za kuweza ni kuongezea kipato mtu mmoja mmoja, lakini vile vile taifa ni kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo ina jumla ya anwani za makazi zilizosajiliwa 165,923 ambazo zimesajiliwa kwenye mfumo wa anwani ya makazi kutokana na zoezi ambalo lilifanyika, lakini kutokana na ile zoezi la awali la uhakiki. Taarifa hizi ndizo ambazo zitakwenda kufanyiwa maboresho pamoja na kuongezwa taarifa mpya. Tunatambua kabisa kwamba tangu zoezi hili limefanyika kumekuwa kuna taarifa mpya, ilikuwa na maana taarifa ya makazi mapya, lakini vile vile inawezekana kuna watu wamehama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini na maana kuna biashara nyingine inawezekana zimefunguliwa. Kwa hiyo zoezi hili na lengo tuende kuboresha taarifa hizo ili ziweze kutusaidia kama halmashauri, kama mkoa, lakini kama taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Tumejipanga kikamilifu na tunao wataalamu wa kutosha kuhakikisha zoezi hili linakamilika kama ilivyopangwa.
Kwa majina naitwa Amina Rashidi Ali, ni mtendaji wa mtaa kwa Yusufu, kata ya Msigani. Sisi kama watendaji wa manispaa ya Ubungo ni miaka yote tunafanyaga kazi za serikali, na pale ambapo tunaletewa maagizo ambayo yana maelekezo tunayafanya kwa ufanisi ili taifa letu liweze kusonga mbele na manispaa yetu ya Ubungo inuke kidedea katika kazi zote za kiserikali, hasa yale maelekezo maalumu ya kazi maalumu kwa muda fulani. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba kila mmoja ahakikishe ana namba ya nyumba, na wale watu ambao tuliwapa mitaa watusaidie kuweka nguzo za mitaa kwa ajili ya maelekezo ya anwani za mitaa pamoja na namba za nyumba.
Naitwa William Frank Chitanda au MC Chitanda kama jina lilivyozoeleka mjini. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Michungwani, kata Saranga, wilaya hii au manispaa ya Ubungo kwa Dar es Salaam. Tuko hapa kwa ajili ya semina ya anwani ya makazi katika awamu ya uboreshaji. Sisi wenye viti nadhani tumefika wengi kama mitaa 90 ndani ya manispaa. Lakini katika jambo hili kwetu sisi lina manufaa kwa sababu sisi ndio tunaoishi na wakazi, na jambo hili ni la kimataifa, na sisi tunataka kuingia kwenye hali ya kimataifa. Na jambo hili kwetu sisi, kwa wale wakazi ambao tayari wako tayari kwenye postcode, lakini kuna watu wengine wameingia baada ya zoezi la awali kupita. Kwa hiyo hawa wageni walioingia wapya, tukimaliza semina hii itatusaidia kwenda kuboresha kwa wageni, na itatusaidia pia kutambua nani kaingia mgeni na tayari yuko kwenye anwani za makazi au la. Na vinginevyo pia kwa shughuli za kibiashara pia itasaidia sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba biashara za wakazi wetu zinaingia kwenye mtandao ambao kimataifa. Kwa hiyo kwetu sisi mafunzo haya ni muhimu sana na tumeyafurahia kwa kweli. Wananchi ni vizuri wakajitokeza wakati wa zoezi hili ambalo tumeambiwa litakuwa la wiki mbili tu, siku 14. Kwa hiyo wajitokeze kwa wale ambao aidha hawana namba za nyumba, mitaa yao haina mabango ya mtaa, lakini pia hawajajirejista kwenye mtaa kama wageni walioingia baada ya zoezi hili. Wasiogope, kwa sababu huo ndio utandawazi wa kisasa, ili tuweze kujulikana kimataifa na shughuli zetu ziweze kuwa za kimtandao wa kimataifa.